Tunazungumza michezo masaa 24, langu jina Cosma Constantino. Hii ni Bwigane TV kama unavyoiona. Niko na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans Bwana Kizinga. Anazungumza nini kuelekea mchezo wa dabi watoto wa Kariakoo unaokwenda kupigwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa pale tarehe 8. Tuungane na Kizinga moja kwa moja. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Salama, mambo yanakwenda?
Safi, tuko poa.
Tuko poa.
Safi.
Viungo vinapanda changa?
Leo kama kawaida viungo vinapanda.
Wewe kwako cha ngapi?
Leo mimi kwangu cha tatu.
Cha tatu. Kila mtu na hesabu yake.
Ya, kila mtu na hesabu yake.
Mwezi unaandama tofauti.
Kila mtu ashinde zake. Kila mtu ashinde zake, kila mtu viungo vyake. Sawa tu.
Naona umechangamka.
Nimechangamka, niko vizuri. Yaani ninajiamini 100%. Safi.
Dabi hii inaonekana kama haina makando kando mengi.
Haina hii, haina hii. Hii na tunasema kabisa. Hatutaki kelele. Hatutaki sijui Kayoko, hatutaki sijui nini. Pilato huyo kashanikwa.
Pilato Arajiga.
Arajiga, moja kati ya marefali bora tuliojaliwa kuwa nao, amenyoka.
Ndio mseme mwanzo kabisa, msisubiri gemu iishe.
Zungumzeni mwanzo, msiseme mwisho. Hatutaki malalamiko. Yakizidi sana tuna sehemu nyingi na tumeshawaandalia kwamba mimi kabisa ninajua kabisa. Mkileta malalamiko tayari tutawaambia nyinyi basi viongozi wenu ndo wameyafanya haya mpaka nyinyi kuwa mpaka sasa hivi. Unajua sasa hivi mashabiki wa Simba wanaingia kwenye engo tatu. Moja tumewaweka kwenye engo ya kausha damu. Kausha damu kwa sababu kama ni kausha damu watakuwa wanakaushwa na viongozi wao. Umeelewa? Ndio watawafanya wao kuwa wanaitwa kausha damu. Engo ya pili sasa hivi wanajiita wao ni M23. Kwa sababu hawacheki na wao wote, si unajua? Kwa hata M23 wao ni waasi. Ukienda kucheka cheka nao wamefungwa wanakubutua. Kwa hiyo shabiki kuwa makini tarehe 8. Mara baada ya mchezo kutamatika, baada ya Dar es Salaam Young Africans kuondoka na ushindi wa goli 2-0, bana kuwa makini ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Bwigane TV. Kuwa makini sana na unapomwona shabiki wa Simba, hata wewe mwandishi wa habari, nenda na tunawashauri sasa hivi, fanyeni mazoezi.
Bila amani bwana.
Kuelekea mechi hiyo, fanyeni mazoezi. Sasa hivi wao wanajiita M23 waasi. Wewe shabiki, wewe sijui mtangazaji, ukimfuata shabiki wa Simba amefungwa 2-1. Ukienda kumoja maswali yako haya nani shauri yako, utakutia mangumi.
Bwana, tuzungumze mchezo huo wa Kizinga. Umejiandaa vipi kama shabiki na unatazamia ni mchezo wa namna gani, lakini pia unategemea burudani ya namna gani kutoka kwa kikosi chako cha Young Africans?
Kwanza mimi ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mzuri sana kwangu mimi. Kwa nini mchezo mzuri? Kwa sababu jambo la kwanza, klabu ya Simba awali kabisa wakati tunakutana, nafikiri kwa siku tarehe 8, ilikuwa ni ngao ya jamii. Timu yao ilikuwa bado haijawa na combination, ndio kwanza ilikuwa wameanza, umeona? Tuliwanyanyasa sana. Japo tuliwafunga goli moja la Maxi Mpia, ni goli ambalo lilipatikana takriban pasi 13 ya 4 goli. Kwa hiyo tuliwanyanyasa sana. Tukaona mchezo uliofuata walionyesha kiasi fulani kwamba wana kaukomavu fulani. Napo pia tuliwafunga. Lakini mchezo huu unaokwenda ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri kwa sababu timu yao inapambana, tunaiona ina ubora kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunakutana wote kwa 90% tunakuwa na ubora. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo ambao utatawaliwa sana na ufundi. Ya, kwa sababu squad za kufunga tunazo na wao wanazo. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo ambao utakuwa mzuri, atakayeamka vizuri atakuwa na performance nzuri.
Kwa mwendelezo wa NBC Premier League unavyotazama, kila timu inashinda na ikiangalia mzunguko wa pili, duru la pili, kila mtu anahitaji alama 3. Pengine mnakwenda kukutana na dabi. Dabi hii inakwenda kuamua nani bingwa au ama itakuwa ni bado sana?
Kwangu mimi dabi hii sio kwamba itakwenda kuamua bingwa, hapana, sio kweli. Yule anayesema kwamba dabi hii itakwenda kuamua bingwa, hapana, kwa sababu kwanza kuna mapambano mengi yanaendelea. Kwa mfano, nikizungumzia mimi nikimfanikiwa kumfunga Simba, bado nina mechi zingine ambazo kwangu mimi zitakuwa ni ngumu zaidi kuliko ya Simba. Kwa nini nasema hivyo? Sababu Simba kwangu mimi ni mwepesi kuliko Tabora. Simba kwangu mimi ni mwepesi kuliko Yeah.
Si kuliko Tabora. Kwa sababu wamekufunga au namna gani?
Ndio, kwa sababu amenifunga. Kwanza kanifunga kwenye ardhi ya nyumbani. Alafu pia mimi ninakwenda nyumbani kwake. Umeelewa? Kama kanifunga nyumbani kwangu mimi na ninakwenda nyumbani kwake, vipi nyumbani kwake? Akiwa yeye, familia yake, watoto na kila kitu. Alafu ninakwenda nyumbani kwake. Vipi nakwenda kupata matokeo au na nini? Ni bonge moja la mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mechi nyingine nina mechi na Azam. Kumbuka Azam pia alinifunga. Kwa hiyo moja kati ya wababe ambao sijacheza nao ni Azam pamoja na Tabora. Hao ndio wababe wangu. Lakini ukimwangalia Simba ni mtu wa kawaida sana kwangu.
Ambaye mara kadhaa hivi namfunga, nikikutana naye takriban mara 4, haijawahi kutokea kwenye maisha ya soka la watani. Na kwenda kumfunga mara ya 5 mfululizo, ina maana hii nasema ni Samia mitano.
Mnakwenda, lakini wao wanakataa unyonge. Wanasema kwamba hawakubali umfunge mara tano mfululizo.
Na za chini nimesikia kwamba Gamondi hayupo, kwa hiyo kumfunga tena itakuwa ni vigumu. Sisi tunawaambia Gamondi yule anasimama kiwanjani kama mtu fulani hivi ambaye ameshika remote tu ya kuongoza, fanya hivi fanya hivi, lakini michakato yote tunayo sisi. Kwa sisi ndo tunapika jambo, tukilitua pale yeye anakwenda kufanya finish.
Mnalo nyinyi kina nani?
Sisi Dar es Salaam Young Africans. Naposema sisi, hapana.
Nilichanganya nikajua mnalo nyinyi washabiki.
Tunaposema sisi ina maana ni muunganiko wa vitu vyote. Yani kama ilivyo Biblia tunasema Biblos. Biblos ni mchanganyiko wa vitabu vyote. Kwa hiyo Yanga ni mchanganyiko wa vitu vyote. Mule kunakuta kuna benchi la ufundi, kuna wachezaji, kuna mashabiki, kuna wanachama. Kwa hiyo mchanganyiko huo ukichanganyikana linatoka bomu. Lile bomu linakuwa linaitwa bomu la nyuklia. Ukiziachia zile nyuklia zinakwenda kusambaza upendo pale katikati. Watakufa tu kwa namna yoyote. Ya, kwa hiyo watu ambao pekee sisi tunaweza kuwafunga mara nyingi sana ni Simba. Na ni timu ambayo kiukweli hasira zetu utaziona ziko wapi. Yaani bora tunyanyasike kwa watu wengine Tabora unaweza kuwaona. Yaani sio ya kwa sababu kufungwa na timu kama ya Simba kiukweli manyanyaso yanakuwa ni kubwa, ni makubwa mno. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunakuwa tunapambana sana kuhakikisha tunawafunga. Sababu kwanza ni mechi ambayo inatazamwa takriban duniani sana. Wanaitazama mechi hii, wanaiangalia. Kwa lazima tupambane kuhakikisha kwamba Simba anafungwa ili tuendelee kukaa safi na salama. Vinginevyo mtaani panakuwa pakaliki.
Nini haswa kinafanya utembee kifua mbele Kizinga na kusema kwamba Simba mnyama lazima afe? Na tumetazama michezo ya nyuma ambayo mmekwisha kucheza naye, Simba ilikuwa unga mwana, unga unga. Lakini sasa hivi Simba ni kama nayo anasema bado anajenga timu, lakini kama wamejipata fulani hivi.
Na mimi nimefurahi, miongoni mwa watu waliofurahi kuona timu ya Simba sasa imeimarika ni mimi. Ili nitakapomfunga tuone. Unajua kila unapokuwa unakutana na mpinzani wako, ukimpiga anaanza kutafuta engo, da, mimi ndio kwanza nilikuwa najenga timu bwana. Alafu nakutana mara ya pili nampiga, ah bwana Kayoko. Nakutana mara ya tatu nampiga, ah bwana wanatafuta engo. Sasa hivi safari hii watakimbilia wapi? Kwa sababu Pilato aliyowekwa pale ni Pilato anayeaminika katika ligi yetu kwamba amenyoka, na of course kila mtu anajua Arajiga amenyoka hivi. Sisi tunafungwa na Azam tulikubali.
Zile tano zile alikuwa Arajiga.
Alikuwa Arajiga, na wakati tunafungwa sisi na Azam alikuwa Arajiga. Moja kati ya watu ambao walifanya maamuzi ambayo hakuna mtu aliyelalamika, ni wachache tu wasiojua mpira. Lakini sisi tunapoteza mbele ya Azam, kadi nyekundu anapewa Ibrahim Bacca, alistahili kupewa kadi. Mimi ni miongoni mwa watu waliosema alistahili kupewa kadi. Kuna wakati sheria inapofuatwa, inapotendeka, watu tukubali kwamba sheria imefuata mkondo wake. Arajiga mimi kwangu mimi, matokeo tunapokuwa tunacheza timu, tumecheza na JKT, unakumbuka? Amechezesha mpira safi sana. Hakuna mtu ambaye alilalamika. Umeelewa? Ya, kwa hiyo kwangu mimi iko hivyo, na niwaambie tu mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans tujitokeze kwa wingi. Na nina ujumbe pia kwa msemaji wetu Ali Shabani Kamwe, ambaye kwanza sisi tumemuomba asizungumze yeye, atuachie sisi. Ile mechi nyingine walipewa wazee. Hii tumewaomba tupewe sisi, wakina Kizinga, mashabiki wanaoongea. Tuongee sisi. Ali Shabani Kamwe, kaa tulia babangu. Huna baya, kaa tulia, hii game tuachie sisi. Ahmed Ally sasa hivi hakufikii level yako ni ya juu, tuachie sisi turuke naye. Jambo la mwisho ambalo tulikuwa tunamuomba Ali Shabani Kamwe, tumemuomba kama ilivyo ada, tunapomfunga Simba mara nyingi tunakuwa tunakula nani supu. Kwa sasa hivi tumemuomba Ali Sio supu.
Mmeimisi.
Sasa hivi tumemuomba kutokana na mfungo wa Ramadhani huu, tunaomba tuwafuturu Simba. Na kwa lazima Na hivi kwa lazima imeanza leo, na kwa lazima si watu wanafuturu. Sasa tunaomba Ali Shabani Kamwe afikishe kwa bosi wetu GSM pamoja na Engineer Hersi na uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Tunahitaji mara baada ya kuwafunga Simba kwa mara ya tano, yani mitano tena Samia Suluhu Hassan, tunaomba tuwafuturu Simba. Yani tuandaliwe iftari ya mtani. Yani wote tukutane Jangwani pale.
Hapo tayari mshamkanda mnyama.
Tarehe 9 itakuwa Jumapili. Watuandalie iftari ambayo itawakutanisha wote waliofunga kwa Kwaresma na Ramadhani, tukutane. Watu wa Yanga, Simba ikimpendeza shabiki ambaye
Kama ilivyo supu.
shabiki wa Yanga ambaye atakayekuwa amekataa yeye kuwa kausha damu anaweza akasogea pale akapata futari yake safi. Yes, ikampoza machungu mitano tena.
Na hii futari inakuwa tamu kwa wale walioshinda sasa.
Hayo si inakuwa kwetu sisi. Yaani futari sisi tunakuwa tu yani unajua futari ya mtaani inakuwa tamu sana.
Si ndio au umeshinda?
Yaani ile pale unakuta kuna vindimdimu, kuna vichapati, vinini nini pale. Yaani kwenye ile chapati ukikunjua hivi au kama ni mandazi, ukilikata hivi andazi utamkuta mfungaji wa bao kama ni baba harusi Azizi. Unakula unasema Azizi kishuka we.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri, mchezo mwema na maandalizi mema kama shabiki.
Bana, nikushukuru sana, kazi iendelee. Asante sana.
Karibu sana Bwigane.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa katika studio za Bwigane TV. Tuko pamoja mamangu.
Okay, shukrani. Ni Kizinga JR, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Tumezungumza kuelekea dabi, yeye zaidi anamwomba Ali Shaabani Kamwe mara tu baada ya kutoka kumkanda mnyama, anajihakikishia wanahitaji futari ya pamoja, lakini pia mnaalikwa wana Simba, karibuni.